Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Asante kwa wema, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako Bwana na nguvu zako, namna ambavyo umekuwa Mungu mwema kwetu, Mungu mzuri utendaye maajabu yapitayo hekima na fahamu zetu. Nakubariki na kutukuza, maana unastahili. Naendelea kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Sema nasi Bwana katika majira haya kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru, amen. Tunaendelea kujifunza habari ya Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ile ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Nafikiri nilizungumza kwa habari ya vitu hivi kutokea Jumapili iliyopita kwamba wana wa Israeli walifika mahali wakakataa kuongozwa na Mungu. Wakasema hatutaki kuongozwa na makuhani, hawa watu ambao wanatusomea sheria ya Mungu, hawa watu ambao wanasema Mungu anawaelekeza tufanye moja tusifanye hili. Wakakataa kuongozwa na makuhani wa Mungu. Wakasema kama mataifa wanavyoongozwa, na wao wanataka waongozwe na watu wa mataifa, kama watu wa mataifa wawe na wafalme au viongozi kama watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwajua kwamba Mungu alisema Israel ni mkewe na kanisa ni biharusi wa Kristo, na Bwana aliapa na maneno yake ni hakika, na akasema na kuweka agano na wana wa Israeli, ninyi ni taifa teule, ninyi ni watu mlioteuliwa na kuchaguliwa, ni taifa takatifu, mimi ndiyo kiongozi wenu. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakutakiwa kuwa na kiongozi mwingine isipokuwa Jehova. Haleluya. Isipokuwa Jehova Yawe. Sasa Mungu akawa amebuni mbinu ya kuwaongoza watu kupitia wanadamu wenzao. Nikwambia kwamba kipindi ambacho Samueli anafanya huduma alikuwa ni kuhani. Alikuwa ni kuhani afundishaye, mtu aliyetembea katika njia za Bwana, na baadaye Mungu aliweza kumuinua Samueli kiwango cha kwamba alikuwa ni kuhani ambaye akisema jambo lolote halikuanguka chini. Alikuwa pia ni nabii, japo haijamtaja waziwazi Biblia kuwa nabii, lakini alikuwa ni nabii wa Bwana kabisa, kwa namna ambavyo alifanya huduma katika uaminifu na kusimamia matakwa ya Mungu wa Israel bila kugushi au kuharibu. Sasa kipindi ambacho anaelekea kuwa mzee, nilifundisha hilo, wana wa Israel wakamkataa Mungu, wakamkataa Samuel, wakakataa kusikiza habari za Mungu, wakasema tunataka tuongozwe na mfalme kama watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kwamba kukataa kuongozwa na kuhani ni kumkataa Mungu. Kukataa kuongozwa na watu wa Mungu ni kumkataa Mungu. Kukataa kuongozwa na mafundisho ya kimungu ni kumkataa Mungu. Walipokataa, Samuel alihuzunika sana. Akaenda kumwambia Mungu, Mungu, watu hawa wamesema wanataka waongozwe na mfalme kama watu wa mataifa, maana wa Kanaani, Waperizi, Wayebusi na wale wengine. Wewe unasemaje Mungu? Mungu akamwambia, wasikiliza watu hawa, na watu hawa utawapa kile wanachokitaka wao, lakini uwaambie aina ya mfalme atakayewatawala. Nikasoma vizuri namna ambavyo mfalme atatawala atakayekuja juu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hayo yote na kilichotokea wazi wazi, Mungu akamwambia Samueli ainuke aende akamtafute mtu mmoja kutoka familia ya Wabenyamini ambayo ilikuwa ina watu vijana wazuri, vijana wenye sura nzuri. Aende kule akamtafute mtu ambaye ataweza kutawala juu ya wana wa Israel, kwa sababu wamekataa kuongozwa na mfalme na makuhani, wamekataa kuongozwa na Mungu. Sasa wanataka kiongozi kama mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome sasa wakati wa mfalme kuwekwa mafuta. Sasa Mungu akaenda akamchagua mtu anaitwa Sauli. Haleluya. Na Sauli alikuwa na umbo la ajabu sana.
Wanasema kuanzia hapa begani kupandisha juu alikuwa mrefu kuliko Waisraeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Umeshamwona mtu mrefu toka begani kwenda kichwani tu? Yaani akisimama hivi mtamjua tu kwa aina ya kuanzia hapa kwenda juu kichwani. Alikuwa na shape fulani ya kuwa mrefu kuanzia hapa kwenda juu. Sasa akawa amepanda juu. Mungu akasema nenda uchukue mtu katika familia ile, na akamuonyesha ni huyo. Sasa alipomchukua, kabla ya Sauli kutawala watu wa Israeli, ndio nataka nikufundishe habari ya Roho Mtakatifu. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukielewe kwa habari ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Hebu soma madam Kiswahili, tusome inasema nini?
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, "Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?"
Amen. Yatosha kwanza. Anasema naye Samueli akatwaa kichupa cha mafuta ambacho leo kuna watu wanauza, wanasema upako, wanasema ni mafuta ya upako kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya maisha, kwa ajili sijui ya vitu gani. Kuna watu wanauza hayo mafuta. Tuachane na hao, maana sijui kwa nini wanafanya vile. Haleluya.
Amen.
Samueli akachukua kichupa cha mafuta, na kichupa cha mafuta ilikuwa ni ishara ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Kiisrael mafuta hayo yalikuwa na viungo. Nilitaja viungo vitano: mane mane, mdalasini, kane, mafuta ya zeituni, na kuna kiungo kimoja ambacho sijakitaja. Vipo viungo vitano: mdalasini, manemane, kida, mafuta ya zeituni na kane. Haleluya. Sasa mafuta yale yalikuwa na ishara ya Roho Mtakatifu atakayemwagika kwenye kizazi cha Agano Jipya la Yesu, lile agano la Kalvari, lile agano la uzima, lile agano la uzima la milele, ndilo agano la mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akachukua lile agano, mafuta ya agano, mafuta ya Roho Mtakatifu, akachukua kwenye kichupa, naye akaenda akayamwaga juu ya kichwa cha Sauli. Swali langu, si umechaguliwa kuwa mfalme? Haleluya. Tawala sasa kama wewe ni mfalme. Kwa nini kulikuwa na kitu kinataka kifanyike ili Sauli akubalike kuwa mfalme? Kitu cha kwanza uelewe. Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye mtawala na yeye ndiye mfalme peke yake. Wao wakataka waongozwe na mfalme kama watu wa mataifa. Tuachane na makuhani, tunataka wafalme. Lakini Mungu asingemruhusu pia mfalme atawale pasipo mafuta ya kifalme. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mafuta ya nini? Ya kifalme. Yes. Kwa hivyo ili ufanye kazi ya ufalme na uwe kama mfalme na uenende kama mfalme, ni lazima upakwe mafuta ya nani? Ya mfalme. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mafuta ya nini? Ya kifalme. Ni mafuta ya mfalme. Ili mtu wa mfalme afanye kazi kwenye ufalme wa Mungu, mtu yeyote afanye kazi kwenye ufalme wa Mungu, lazima apakwe mafuta yanayohusu nini? Ufalme wa Mungu. Pointi za msingi sana za kunasa. Kumbe Roho Mtakatifu mafuta ya nini? Ya kifalme. Haleluya.
Amen.
Na nikufundishe zaidi ya hapo. Kwa hivyo kulikuwa na mafuta ya kikuhani pia. Haleluya.
Amen.
Ndio yale yalikuwa na viungo vitano. Na haya ambayo yanapakwa mfalme hatujatajiwa kama yana viungo vitano, lakini bado yalikuwa ni mafuta ya Roho Mtakatifu, lakini yenye kitengo cha ufalme. Kwa hivyo mtu akitaka kutawala kama mfalme anapakwa mafuta ya ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitaka kufanya kazi ya kikuhani anapakwa mafuta ya kikuhani, priestly. Kwa hivyo kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yamegawanyika, ni neema.
Ya mfalme yanahusu ufalme, ya makuhani yanahusu ukuhani. Maana ukichukua mafuta ya kumtia mfalme ukamtia kuhani, ataharibu kazi. Yes. Haleluya. Hata mimi nilikuwa sijaijua, leo nimeijua sasa leo kwa viwango vingine. Neno la Mungu ni jipya kila siku. Kwamba wakati wa makuhani kulikuwa na mafuta, lakini mafuta yale yalilenga ukuhani na makuhani. Lakini alipokuja sasa mfalme Sauli anatakiwa atawale wa Israeli kwa niaba ya Mungu, ilibidi apakwe mafuta ya mfalme Yesu, mfalme Jehova, ili awatawale watu wa mfalme. Haleluya. Kwa hivyo unahitaji mafuta ya ufalme ili uwatawale watu wa nini? Wa ufalme. Kwa hivyo ukimpa mchungaji mafuta ya mfalme, itabidi ahame madhabahuni aende bungeni. Maneno asifiwe.
Amen.
Itabidi akimbie atafute kura. Maana sasa anatafuta mafuta ya kifalme sasa. Kwa hivyo hapa ikawa ni mafuta ya kifalme, mafuta ya Roho Mtakatifu, lakini yenye kitengo kinachoshughulika na kichwa cha Sauli, kwa kuwa anakwenda kuwa mfalme juu ya watu wa mfalme Yesu, mfalme Jehova. Ili atawale watu, ilibidi apakwe mafuta yanayohusu ufalme. Kwa lugha rahisi, pasipo mafuta ya kifalme Sauli asingekuwa mfalme. Pamoja na kuchaguliwa, pamoja na kuitwa, pamoja na kuteuliwa, pamoja na kuandaliwa, asingeweza kuwa mfalme juu ya watu wa Mungu. Ni mpaka pale atakapotiwa mafuta ya Mungu. Kwa maana Mungu ni mfalme, hataingia kuwatawala watu wake kwa sababu nyingine mpaka pale atakapoweza kutiwa mafuta ya kifalme. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa kitu? Ni kwamba ni lazima kuwe na mafuta kabla ya mtu kutawala katika kitu fulani.
Amen.
Kama ni huduma, hakuna huduma kuendelea salama pasipo yale mafuta. Sababu yale mafuta ndiyo yanaendesha nini? Huduma. Amen.
Amen.
Yale mafuta ndiyo yanaendesha ufalme. Kwa hivyo atakaposhika ile fimbo na kusema Israeli fanyeni hivi, mafuta ndiyo yanamsaidia. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu alikuwa anaruhusu kwanza Sauli atiwe mafuta ili atawale? Kwa hivyo kuna kitu nataka nikitafasiri hapa. Ilikuwa ni lazima awekewe asili ya Mungu aliye mfalme ili awatawale watu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilibidi apewe asili ya Mungu, sehemu ya asili ya Mungu, asili ya roho ya Mungu, asili ya ufalme wa Mungu, ili awatawale watu wa Mungu. Wao walisema tunataka mfalme kama watu wa mataifa, lakini Mungu akawacheza pale pale kwamba mnataka mfalme, hata kuja kwenu bila kutiwa nini? Mafuta. Na mafuta ni ya nani? Ni ya Mungu. Na mafuta ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo inabidi atiwe mafuta, maana yake roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya kimungu, uweza wa kimungu, apewe uungu ili atawale watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Sauli alikuwa ni mtu wa mwilini. Sawa?
Amen.
Alikuwa ni mtu wa mataifa, mtu wa mwilini. Kwa hivyo ninaposema mataifa sio kwa maana kwamba hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni mtu aliyezoea maisha ya kawaida ya dunia. Hivyo asingeweza kwenda kutawala taifa la kimungu ambalo limezoea kusikia sauti ya Mungu tangu jangwani, tangu Misri. Limezoea kuongozwa na mambo ya kimungu. Limezoea manabii siku zilipita.
Zimezoea ikisikia sauti ya Mungu, maelekezo ya Mungu, limezoea wingu, alafu waletee watu wa mwilini watawale. Inawezekana kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi aambukizwe uungu fulani. Inabidi apakwe uungu. Inabidi apewe roho inayoambatana na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi apewe mamlaka ya endanayo na nani? Na Mungu. Yes. Yes. Ili mamlaka hayo, nguvu hizo, uwezo huo umbadili, umpe kibali, umpe neema, umpe kuwezeshwa, apate kuwatawala watu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu. Huwezi kuleta mabadiliko pasipo nguvu za Mungu. Hauwezi kuleta neema pasipo nguvu za Mungu. Hauwezi kuleta kitu kipya katika familia hizi zilizogawanyika za Israeli pasipo nguvu za Mungu. Tunaelewana kweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka mfalme kama watu wa mataifa. Mungu anawazunguka. Samueli, nenda umpake mafuta wewe waliyekukataa. Lakini uende umpake mafuta. Mafuta ni nini? Na roho ya Mungu tena, uweza wa Mungu. Kwa lugha rahisi, mtu hawezi kutawala katika ufalme isipokuwa amepakwa mafuta na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu hawezi kusimamia ufalme isipokuwa amepakwa mafuta ya huo ufalme. Atakoroga mambo, ataharibu, atamtukana Mungu, atachafua, atavuruga mfumo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnasikia wanasema huyo haongozi kama yule mwingine. Haleluya. Kwa nini wanasema na haongozi kama yule mwingine? Kuna kitu huyo mtu hana yule alikuwa nacho. Tunatofautiana na mafuta. Sawa sawa.
Amen.
Nani ana mafuta ya kazi ile? Ni kwa sababu isingewezekana akaongoza taifa hili ambalo lishasikia sauti ya Mungu, lishaongozwa na Mungu hapo awali. Lina seme hisia za kimungu kwa mbali. Na hata hivyo asingeweza kusimamia taifa la Mungu bila mafuta ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikwambia kazi ya Mungu sio kusomea.
Amen.
Somea unabii uone utakavyoharibikiwa. Huwezi kusomea huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kusomea uimbaji. Huwezi kusomea kwamba nasoma ili niwe mtumishi wa Mungu. Hicho kitu hakipo. Hasomi mtu ili awe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila anaitwa na kupakwa mafuta ili awe nani? Mtumishi wa Mungu. Mtu hawi mfalme kwa kusomea ufalme. Haleluya.
Amen.
Ukifuatilia familia za kifalme kama walivyo hawa aliyefariki jana nani? Juzi, Malkia Elizabeth. Wamemchukua mtu kutoka kwenye ile familia atawale. Unajua kwa nini wamefanya vile? Ni familia ya kifalme. Ina mafuta ya nini? Kifalme. Ndio maisha yao, ndio mtindo wao. Kwa hivyo na Sauli naye anataka aingizwe kwenye ufalme, aongoze watu wa ufalme. Samueli akaambiwa, chukua hii chupa nenda. Chukua chupa mpake mafuta, hajatawala. Maana akitawala bila mafuta, hilo taifa litapata mashida, matatizo. Litapata mateso. Na ndio maana hata kanisa likiongozwa na mtumishi ambaye mafuta yameisha, wana shida watu. Haleluya.
Amen.
Mtumishi akishapoteza mafuta, inatakiwa kutafutiwe tiba. Kwa sababu watu watapata shida sana kwa kuwa kwamba anaongoza mambo ya kifalme wakati mafuta hayapo. Unanielewa kweli?
Amen.
Unanielewa kweli?
Amen.
Ndio maana mtu alipopoteza uwepo wa Mungu, ile roho ya Mungu, ilibidi Mungu atafute mbadala wa kazi yake au amtibu.
kabla ya kuendelea na kazi, kwa sababu akipoteza roho amepoteza mafuta, na akishapoteza mafuta uchungaji ni mgumu. Haleluya. Akishapoteza mafuta unabii ni mgumu sana. Utatoaje unabii? Bwana asema, unasemaje sasa? Sasa Sasa Bwana asema leta 100,000 hapo ubarikiwe.
Amen.
Utaanza kuongea vitu ambavyo havitoki kwenye enzi, kwa sababu hakuna muunganiko na mfalme na watu wenyewe. Kwa hivyo ni lazima mafuta yakitoweka yatafutwe tena ili mtu aendelee na kazi, kwa sababu bila mafuta ufalme hauendelei na kazi haitaendelea. Haleluya. Huwa nawaambia watu, kuwa na kanisa kubwa, jengo kubwa, watu wengi, bila mafuta ya Mungu ni bure. Hakuna huduma, ni kelele, ni mwili, hakuna chochote katika hilo. Lakini mafuta yakiwepo, hata kama watu sio wengi, ashukuriwe Mungu wa Israel, maana Mungu na ufalme wake viko mahali pale.
Amen.
Tumeelewana kweli?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ashukuriwe Mungu wa Israel kwa sababu Mungu yuko mahali pale na ufalme uko mahali pale, kwa sababu mafuta ndio utawala. Yes. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Sauli apakwe mafuta? Kuna eneo la ulimwengu wa roho ambalo alitakiwa Sauli alisimamie, kwa sababu kutawala watu kunahusika na kusimama, si ndio? Haleluya.
Amen.
Na kuongoza. Kuna maeneo ya ulimwengu wa roho ilitakiwa Sauli asimame, aketi, ili aongoze watu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Na kumbuka Sauli hakuwa mtu wa mambo ya rohoni. Haleluya. Sasa ili aambukizwe mambo ya rohoni, mamlaka ya rohoni, uweza wa rohoni, ili aongoze watu wa rohoni, ilibidi aweze kupakwa mafuta, kwa sababu Mungu ni roho na watu wake lazima wawe roho. Haleluya.
Amen.
Au nisema kwa lugha nyingine, spiritual maana yake roho, maana yake wawe wa kiroho. Sasa asingeweza kutawala taifa ambalo limekuwa nasikia wingu, linafuata wingu, linasikia Mungu anasema, alafu yeye anakuja na mwili anatawala. Isingewezekana. Na ndio maana hata waamuzi ilibidi wajazwe nguvu, wapigane kwa nguvu za Mungu. Sababu hilo taifa tangu limetoka Misri, alisema nitakwenda pamoja na ninyi. Kwa hivyo hawawezi kwenda wakafika mahali wakampa mtu Samson halafu hana nguvu za Mungu tena apigane. Ilikuwa ni vigumu kwa sababu ni swala la ulimwengu wa roho. Kutawala kupo katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ulimwengu usioonekana. Sasa Sauli katika umbo la mwili asingewaongoza watu ambao hapo awali wamekuwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umenielewa kweli? Ni kama kumpa mchungaji kanisa au ni askofu au ni nani, alafu huyo mtu hana Mungu. Fikiria. Sawa eh? Alafu naliita kanisa la nani? La Mungu. Fikiria, unasema wewe mwenyewe kanisa la nani? Church of God. Alafu unampeleka mtu hapo awasimamie watu, alafu hana roho wa Mungu. Nafikiri ni tetemeko la ardhi hilo. Umeingiza kanisa kwenye shida, kwenye taabu. Umeingiza kanisa kwenye mateso kwa sababu watu wataongozwa kwa namna isiyo ya rohoni na Mungu wao ni roho. Hivyo Mungu hakuwapinga kwa habari ya Sauli. Alisema wape watu hao mfalme wanayemtaka. Lakini kabla hajaifanya kazi hiyo, mimi nitashughulika naye. Mpake mafuta. Nini? Awe katika ulimwengu wa roho, ana uwezo wa kutawala, ana uwezo wa kusimamia mambo fulani, kisha aweze kuwatawala watu wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutupa uwezo wa kutawala katika ulimwengu wa roho. Kama unaandika hivyo. He gives us the spiritual authority, mamlaka ya kiroho ya kuweza kutawala katika ulimwengu wa roho. Kumbuka sisi sio watu wa mwilini. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumbuka sisi sio watu wa mwilini na hatuenendi kwa namna ya mwili huu. Oh, Jesus. Japo twaishi katika mwili huu, hatuenendi kwa namna ya mwili huu, tunaenenda kwa namna ya rohoni. Kwa nini? Sisi ni watu wa rohoni. Sisi ni watu wa rohoni. Kwa hivyo Roho Mtakatifu humpa mtu uwezo Wa kutawala, kusikia, kuona, kuhimili, kusimama katika ulimwengu wa roho na kutenda pia katika ulimwengu wa nini? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukiendelea kusoma sema kwamba na Sauli, ukisoma tu, sitaki kuendelea zaidi, nataka nisome tu mstari huo tutamalizia hapo. Anasema and kissed him and said, akambusu alipompaka mafuta kichwani. Na ndio maana hata tunapojaza Roho Mtakatifu huwa haingilii mguuni. Eti umeshakusikia mtu anajaza Roho Mtakatifu alafu anaanzia mguuni? Bwana asifiwe. Hebu niangalie. Huyo hapo, huyo hapo yuko mguuni. Anaanzia ukweli. Ndio maana kuna pako za bandia zinaanzia miguuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanzia wapi? Huku kichwani, ndivyo ilivyo. Kwa nini? Ndio desturi yake, anaanzia kichwani, maana utawala wa mtu upo kwenye fahamu. Sawa, unisikize vizuri.
Amen.
Ukiona mtu mjinga, jua fahamu ndio zina ujinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu kahaba, ujue fahamu zake zimejaa nini? Ukahaba. Si ndio maana yake? Ukiona mtu muongo, ujue uongo umejaa wapi? Kwenye fahamu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akitaka kumsaidia mtu anaanzia kwenye upstairs, wanasema kwenye fahamu za juu. Kwenye akili. Mahali ambapo kuna center ya kuwaza na kuelekea. Mahali ambapo kuna utashi, mahali ambapo kuna fikra, kuna utunzi wa mwelekeo. Huko huko ndiko anaanzia. Yeah, amejaa ananena kwa lugha, moto unawaka kichwani huko, ufahamu anakorogwa, anakorogwa, moyo unatengenezwa. Inaanzia juu kwa sababu huku ndio kuna shida. Mwanadamu ana shida huku juu. Miguu haina shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na watu ni makahaba, ujue kichwa chao kimejaa nini? Ukahaba. Wala sio mwenyewe, kuna kitu kimejaa kwenye fahamu kinasema ukahaba. Kwa hivyo ni lazima Sauli ashushiwe mafuta na yanaanzia kichwani. Alafu akambusu, dalili ya kukubalika. Maana yake Roho Mtakatifu hutufanya tukubalike. Alipompaka mafuta, kilichofuata alimbusu, na kubusu huwa ni dalili ya kukubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona watu wakifungisha ndoa alafu wanaambia watu wabusiane wapi? Madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama ni takatifu hiyo. Haitakiwi, maana sio mazingira yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanafanya hiyo kwa nini? Eti nasema wanakubaliana. Maana yake kubusu kuna lugha ya kukubaliana. Kwa hivyo alipompaka mafuta akambusu, kwa maana kwamba Sauli umekubalika. Sauli umechukuliwa. Sauli wewe ni wa ufalme. Hivyo akapata kibali. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutupa kutawala katika ulimwengu wa roho. Uwezo wa kusikia, kuona, kuelewa, kutenda katika ulimwengu wa roho na kutawala pia. Fikiria unaenda kuongoza watu ambao walihama njia. Sasa nikwambie hilo. Wamehama nini? Hatutaki Mungu, hatutaki makuhani. Hivyo nafikiri ni watu gani hao? Hawa watu ni waasi. Hawa watu ni wa? Alafu na wewe uje na uasi uongezeke juu uwatawale. Inawezekanaje? Roho ya giza haiwezi kutawala na roho ya giza. Inatakiwa kuwe na roho ya Mungu ili tawale watu ambao wameasi njia. Baadaye inaweza ikawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilibidi kufanyike sayansi ya kiroho kuwatibu.
Amen.
Unawatibu vipi? Hawa watu wamekataa Mungu, lakini bado kumkataa Mungu, mfalme wao namtia mafuta yangu mimi. Nini maana yake? Pamoja na kwamba mmenikataa bado mnaongozwa na Mungu. Haleluya. Si mmenikataa?
Amen.
Kwa nini wasingechukua mavi wakampaka kichwani? Tuseme tu, si ndio roho chafu hiyo? Wachukue mavi au maji kwenye takataka wakampake kichwani Sauli. Waseme sasa mfalme, kama yale waliomwaga hapa juzi, umpake kichwani. Kwa nini waliamua kumpaka mafuta tena ya Mungu? Ina maana yale mafuta anayopakwa ni kwa sababu ya kuwezeshwa katika roho, katika ulimwengu wa roho, atawale na kumiliki na kusimamia mambo ya Israel na kuongoza taifa kupitia ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ndio maana nikwambie, hakuna kitu kinatokea isipokuwa kimeanzia rohoni, na hakuna kitu cha mwilini. Haya, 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 usikilize vizuri. Ukiona kanisa limeanza alafu ina upagani, ni roho ya kipagani inafanya kazi, ni roho ya kipaga. Hivi hakuna roho, hakuna mwili, ni roho. Hivyo hata yale yanaitwa makanisa ya mwili, kuna roho. Sawa eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kweli?
Mm.
Kwa hivyo ni lazima kila kitu kianzie katika roho. Sasa hawa watu wataongozwa vipi na Mungu ikiwa wamemkataa? Hebu niwachezee, ni mpake mafuta Sauli.
Kumpaka mafuta Sauli, anataka angalau ampe hata huruma. Haleluya.
Amen.
Angalau ampe hata na kaupendo. Kipande cha upendo eh. Kwa Sauli, shika kipande cha upendo, uwapende watu wangu, waongoze wamenikataa. Shika kipande cha uvumilivu. Maana Sauli alikuwa mkorofi, angeua wote kabisa, wote. Sasa anabidi apewe angalau vipande vipande vya upendo, huruma, utu wema, furaha, amani, angalau aende aongoze watu, lakini akiwa na mbegu mbegu ya Mungu na mafuta mafuta ya Mungu. Hawa watu wakiongozwa na mtu wa mwilini na wao wamekuwa wa mwilini, taifa litaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa likiongozwa na mchungaji wa mwilini wakati watu wako rohoni ni shida, au watu wako mwilini na mchungaji akaja wa mwilini, mtasikilizia hilo kanisa. Ni afadhali bar na disco, kwa sababu hilo kanisa litakuwa tu ni bar disco, hakuna kitu cha kimungu. Mtindo unaoendelea pale ni ule wa mwilini, kwa sababu mfumo umeharibika tangu madhabahuni. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana kweli?
Amen.
Mnaonaje habari za Roho Mtakatifu zilivyo za ajabu? Anasema naye akambusu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ilibidi aingilie kati kumtengeneza Sauli fahamu zake, moyo wake. Fahamu na moyo. Kuna vitu viwili, fikra, fahamu na moyo. Hivi vitu ni vya kina, lazima viwekwe kwenye mfumo elekezi, mfumo wa kimungu ili awatawale watu wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye hutupa kutawala. Ukitaka utawale watu vizuri, jaa nguvu za Mungu. Usiwashawishi kwa kura. Nataka msikilize mimi. Msimsikilize mtumishi Victor.
Amen.
Nataka niwashawishi wawe upande wangu, wasiwe upande wa mtumishi Victor. Hivi kuna chama cha D, kuna chama cha V. Yaani nataka tuweke chama hapa. Ukishaanza kufanya hivyo utaharibikiwa. Afadhali uende patakatifu utafute uso wa Mungu, ukijaa nguvu za Mungu, ukitokea hivi kila mtu anasikia kuuliza maswali. Umeshinda. Tumeelewana kweli?
Amen.
Umeshinda vita. Lakini hii ya kusema nataka niongee nao mpaka waelekee mgongoni kwangu, umeishiwa. Na ukiona umeanza kuongea na watu kuwashawishi, dalili umeshapoteza mafuta. Haleluya.
Amen.
Nafikiri madam unaelewa sana ukisikiliza injili inapoenda katika kanisa la Bwana kwamba kumbe ili uone mtu ameharibika, ushawishi, maneno, simu, SMS. Ukishaanza kwenda hivyo ujue mafuta yameisha, kwa sababu mafuta huwa yanavuta yenyewe. Sawa? Mafuta yanafanya kazi yenyewe, hayachochewi. Mafuta yanaleta kibali yenyewe. Hivyo kama Mungu anataka watu wakusikilize, anachokifanya anakupaka mafuta, na mafuta yataongea na watu mioyoni mwao. Una shida gani? Ndoa. Nenda kwa mtumishi Victor. Unaelewa sio?
Amen.
Eti binti na shida gani? Mimi zinaye inanisumbua. Nenda kwa mtumishi wangu Victor. Yaani unasikia kwenda. Lakini ukianza kusikia yani lazima yani nani mnielewe, mnisikie, yani ukishaanza kwenda hapo uelewe hapa mafuta yameisha. Sasa kuna shida ya sufuria kupasuka. Nafikiri mmeshakaongeza majua, mafuta yakiisha alafu uweke sufuria kwenye jiko na mafuta yameisha, itafanyaje? Itakurukia. Litaruka, kwa sababu haliwezi kwenda kuhimili moto wakati hakuna mafuta. Ukitaka kujaribisha, nenda nyumbani, weke vya kukaangiza na uwashe jiko moto wa mwisho, alafu sufuria hiyo hiyo utoe dagaa zako, alafu uache iendelee kuungua, uone kinachotokea. Na utaungua, utashangaa umewasha kila kitu ndani, kwa sababu mafuta yakiisha moto huwa unaunguza na kupasua. Ndicho kinachoendelea katika huduma pia. Moto ukishawaka sana, alafu mafuta yameisha, unateketea mwenyewe. Haya, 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 unaanza kutoa gesi, unaanza kusikia kama watu hawakusikii, unataka yani unasikia kuchoma choma tu, maana yake unaungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mafuta yanaisha na watu hawajui. Kumbe mafuta huisha lakini watu hawajui mafuta yameisha. Sawa?
Amen.
Mimi siku moja nilikuwa napika. Niwape mfano mbaya. Kwenye gesi. Ndio chakula kimeanza tu. Ndio yani kinataka kufikiria kuanza kuiva. Hapo kwangu gesi imeisha. Naongeza naongeza. Ni usiku saa 4. Na gesi imeisha. Fikiria mkaa hamna, hamna chochote.
Niliwaza na kuwazua sana, maduka yamefungwa, huwezi kununua mkate, lakini gesi ndio imeisha. Ina maana sikujua kuna watu mafuta huisha hawasijui, wanagundua wameweka chakula kwenye mafiga alafu akijaiva, utawagawia watu chakula kibichi. Inabidi uanze kuhubiri mafundisho ya uongo kwa sababu chakula hakijaiva. Mafuta yameisha, waanze kuambia watu, unajua Mungu ameniambia mleta pesa hapa mtabarikiwa. Unaona sasa umeanza kuwadanganya kwa sababu mafuta yameyeyuka na hukujua yanaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kujua kama gesi inaisha mapema, sio kaunguliwa au chakula kikakosa kuiva ukalala njaa. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize, narudia. Sauli ilibidi apakwe mafuta alafu akubalike kwanza. Naye akamwambia, Bwana hajakupaka mafuta ili uwe mfalme mtawala juu ya watu ya urithi wangu? Kwa hivyo ili uweze